Nataka uniambie jinsi ambavyo umekuwa K, kabla sisi hatujakufahamu. Umetoka kwenye familia aina gani? Babako na mamako ni watu wa aina gani? Nyumbani kwenu mko wangapi?
Familia yetu ni ya kawaida sana. Nimezaliwa Oysterbay Polisi, nimekulia pale. Nadhani tulikuwa tunakutana kwenye kucheza huko. Nimekulia pale. Babangu na mamangu walikuwa ni mapolisi. Sasa hivi wamestaafu. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida sana. And tumezaliwa kwa baba na mama tuko wawili, mimi na mdogo wangu, lakini baba na mtoto mwingine wa kiume ambaye tulimkuta ni mkubwa kwetu. Lakini siku zote sisi tulikuwa tunalelewa wawili. Yeye alikuwa anakaa na mama yake. Kwa hiyo tumezaliwa wawili, mimi na mdogo wangu.
Okay. Na umekuwa vipi? Umesoma wapi? Mazingira ambayo umekulia, kama hutojali ningependa uniambie.
Kama nilivyokuambia nimelelewa pale Oysterbay Polisi. Nursery nilisoma karibia na opposite na St. Peters. Primary nilisoma Mbuyuni, hapo hapo karibia na St. Peters hapo. And then nilipofika kwenda form 1 nilipelekwa Songea kusoma shule ya masista kwa sababu nilikuwa natamani kuwa sister. Yes. Lakini nilipofika kule naona baridi na nini, nikaanzaga kuumwa. Nikawa naumwa sana. Kwa hiyo masista walikodi gari na askofu walinirudisha Dar nije nitibiwe. Then wazazi wakashauriana wakasema inaonekana kule hakuwezi, tumtafutie shule hapa hapa. Basi nilikuwa na mtoto wa shangazi yangu alikuwa anasoma Jitegemee, akamwambia mamangu mlete Jitegemee. Basi kipindi hicho tunacheza cheza basket
Za uongo eti?
za uongo na kweli. Basi tukaenda tukajaribu, wakasema yeah, ataingia kama mwanamichezo. Kwa hiyo nikaingia kama mwanamichezo nacheza basket Jitegemee. Nikaanza kusoma tena, nikarudia tena form 1. Pale ndo mambo yalianza kuvurugika.
Mambo gani haya?
Mambo yalikuwa mengi, yani so unajua ushatoka Songea huko huko kila siku unasali, then unaenda kukutana na pale kila Friday ilikuwa ni mnafanyiwa concert za shule, yani kuna madisco wanakuja Clouds wanapiga. Hey, ilikuwa yani unajua kama kuku kafunguliwa. Kwa kila kitu unataka kufanya. Umekutana na marafiki ambao yani tofauti, yani wanakwambia mnaenda huku mnaenda vile. Nilichange yani kila kitu. And ilipofika form 2 tukaanza kufanya mambo ya fashion shows. Mara tuko jamani, fashion shows zilikuwa nyingi sana. Shule zenyewe concert unafanya fashion show. Then nikaanza kwenda Billicanas wapi, kuna rafiki yangu akanipeleka kuna sehemu Temeke huko. Tena tukachore, yani tunaenda Billicanas tukachore kama tattoo. Tumeenda tulichora. Kwenye ziwa. Yani hivyo.
Maskini.
Ilikuwa mbaya. Lakini ndio hivyo, mara sirudi nyumbani nikienda Billicanas kwa sababu ninapoenda natoroka. Kwa kurudi unaogopa utaulizwa. Kwa unajikuta wiki nzima yani umelala tu kwa marafiki. Kwa sababu unaogopa nikirudi nyumbani nitaulizwa yani imekuwaje. Yeah. Hivyo wazazi wanaanza kukutafuta. Wanakutafuta. Kuna siku nakumbuka mamangu alivyoona inaendelea kuwa mbaya zaidi, kuna mjomba wangu alikuwa anaishi South Africa, akaongea naye ambaye ni kakake. Akamwambia naomba uje unisaidie umchukue Kajala. Angalau akae labda huko anaweza akasoma. Mjomba wangu akakubali akaja. Kuja mimi sipo nyumbani wiki nzima. Wakaanza sasa wanazunguka na defender kunitafuta mitaani Kinondoni.
Nakumbuka ujue zile Kajala vizuri kabisa. Yaani kama usipoweza kutoa story yako mimi nitaitoa.
Nilitafuta na madefender Kinondoni, wakaenda wakanikuta yani Kinondoni kuna kama sijui ni hoteli sijui ni nini, tunakaa tuko na kina Dogo Hamidu nani hivyo. Sasa babangu alipoingia pale, yani alipofika nyumbani anaanza kwa nimemkuta yani amelala na kivulana kitoto. Si niko na Dogo Hamidu tumekaa, yani tulikuwa tunamchukulia kama mdogo wetu kwa sababu alikuwa mdogo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa yani then umenirudisha nyumbani, umeniongelesha siku mbili tatu, nikatoroka tena. Kwa hiyo akaona yani hii kitu imekuwa nini. Kwa hiyo mzazi unajua anaenda anachoka. Yaani unaona ni ujana lakini unamkwaza mtu. Yani mamangu alikasirika sana sana. Then baadaye nilipoona mambo kwa yale nikarudi tena nyumbani. Nikaanza tena kwenda shule. Hivyo. Tumeenda Billicanas.
Mara nimekutana na P-Funk. Kutana na P-Funk tena akanichukua tena akanipeleka kwake. Yaani aliniambia tunaenda dinner. Yeah. Tuende dinner sijui nini. Tumefika dinner. Akaniambia no, let's grab a pizza. Tuende nyumbani tule, tuangalie movie. Mimi haya tumeenda.
Unaongelea hicho kizungu hapo.
Yani tumeenda. Kufika then ananiambia no, usiondoke, lala. Yani unajua yani ni akili za kitoto za sio tuseme ni sijui nisemeje, siwezi kuzielewa kwa sababu mimi mtoto wangu akija kunifanyia saizi hivyo nitaumia sana sana. Kwa hiyo saa nyingine nawazaga yani wazazi walikuwa wanaumia vipi. Mimi nikakubali. Wiki nzima sasa sina nguo, nilienda tu na jeans na top. Kwa hiyo navaa matisheti yake tu. Kwa watu wakija kurekodi tena studio kwa kuna kama godoro kama ameweka chini. Kwa hiyo tunalala hapo. Wakija watu kwa mimi najifunika tu hivyo, kina Juma Nature wanaendelea wanaimba, wakina Ferooz wakiondoka hivyo tunaendelea na vitu vyetu. Baadaye nikamwambia nipeleke nyumbani nikachukue nguo zangu. Yaani nikaibe nguo ili turudi tukae vizuri. Na akakubali, kachukua gari la mama yake tumeenda. Kumbe kituoni pale Oysterbay wote waliambiwa. Yaani mkimuona Kajala na mtu yote wekeni ndani. Sasa tunaenda hatujui chochote.
Maskini.
Tumefika pale tena babangu mdogo ambaye amefariki juzi tumemzika, rest in peace.
Maskini, pole sana.
Yeah. Ndo alituona akatukamata. Kaenda akatuweka ndani kama alivyoambiwa na kaka yake. Tukakaa ndani mpaka jioni, wametoka kazini, walikuwa wanatoka saa 10. Wamefika. Kajala amemkamata na nani? Tumemkamata na kijana mmoja, sio ni mzungu, sio ni Mwarabu, hatujui. Lakini wako huko. Basi ikabidi mamake apigiwe simu aambiwe, unajua kama mwanao anaishi na mtoto nyumbani kwako? Akasema hapana, mimi sijui, yani mimi mwanangu haishi na mtu yote, kwa sababu yeye anakaa nyumba kubwa afu pia alikuwa anakaa nyuma studio. Kwa hiyo pia alikuwa mamake akipika chakula anaenda anachukua kwenye sahani anasema na mtu studio anarekodi.
Cha wawili.
Kwa hiyo anachukua chakula cha watu wawili. Kwa hiyo ndio hivyo mamake kwa alikuwa hajui, si anajua watu wanakuja kurekodi. Alikataa kata, akaambiwa huyu hapa anaishi naye. Huyu ni mwanafunzi, sio nini nini, yani ikawa hivyo process ndefu, kwa hiyo wakaombana msamaha na vitu gani, wakaambiwa kwa hiyo Kajala inabidi abaki kwao, pia aende kwao. Alafu yani hayo mawasiliano yaishe, Kajala arudi shule na pia aendelee na mambo yake. Hata ikusaidia. Kesho yake tukawa tunaambiwa tunaenda kuripoti pale, tumeenda tumeripoti, wazazi wameenda kazini, mimi niliondoka naye tena. Nimeondoka ndo basi mpaka mamangu alikuja kuniona mimi na mimba ya Paula. Kwa sababu alinisusa kabisa. Kwa hiyo yani wakawa hawaji kunitembelea. Kwa hiyo mimi siku moja moja ndio hivyo naenda na mimba. Hata nimejifungua, mamangu imepita kama 7 days hivi ndo alikuja. Kuja akanikuta kama nimebadilika, nimekuwa kama wa green kwa sababu nilikuwa stand maji ya moto. Akasema huyu mtoto kwa nini si wale wakina Pisi wazungu?
Kwa wazungu.
Kwa hiyo mamangu ikabidi yani unajua mzazi huruma. Akaanza kuja kila siku asubuhi kabla hajaenda kazini, anakuja ananikanda maji ndo anaenda jioni hivyo hivyo. Mpaka nikakaa sawa.
Maskini.
Yeah.